Ambao una kata 192 pamoja na vijiji 662. Kwa hakika zoezi la sensa limeanza rasmi leo tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Na mimi nimebahatika leo kuwa mtu wa kwanza kabisa katika kaya hii kuhesabiwa au katika mtaa wangu huu kuhesabiwa. Na nimeiona ni heshima kubwa sana. Kwa ujumla, maswali yaliyopo katika mchakato wote wa kupata taarifa ni maswali mengi kidogo, jambo ambalo litahitaji Watanzania wenzetu na hasa Wanakagera wenzangu kuwa na uvumilivu, lakini zaidi pia kuwa na ustahimilivu wakati wa kuchukua data, mchakato unaofanywa na makarani wa sensa. Data au maswali mengi wenzetu kutoka ofisi ya mtakwimu wamekwisharusha, wamekwishayatoa. Lengo ilikuwa ni kumsaidia yule ambaye ana shughuli ya uvuvi, yule ambaye ana shughuli ya ulinzi, yule ambaye ana shughuli ya kwenda labda hospitali na kadhalika, kwamba atakapotoka nyumbani basi aache taarifa za msingi. Moja ya taarifa za msingi ambazo mimi nimeziona, kwa mfano, una miaka mingapi, vitu ya namna hiyo. Lakini pili, kitambulisho chako cha NIDA kinachoonyesha utaifa wako. Lakini pia kuna maswali mengine, kwa mfano, sensa ya mwisho ulikuwa nchi gani? Sasa maswali kama hayo huwezi kumjibia mtu, ni muhimu mtu mwenyewe akayajibu kwa ufasaha. Sasa ukishayaona yale maswali ambayo yamekushatolewa na ofisi ya mtakwimu, manake ni rahisi wewe kuyajibu na kuweka karatasi ambayo itaonesha exactly yale majibu sahihi kuhusiana na maswali yaliyotolewa na wenzetu makarani. Katika hilo utafanya nini? Moja, utapunguza muda wa karani kutafuta taarifa kwa muda mrefu kutoka kwenye kaya yako. Lakini mbili, utarahisisha makarani waweze kuwafikia watu wengi kwa muda mfupi. Ni kweli kwamba sasa tuna siku karibu 7 kuanzia tarehe 23 ambazo awali zilikuwa kama siku 6, lakini sasa kamisa wa sensa ndugu yetu, mama yetu Mheshimiwa Anna Makinda, nimeona ametoa mfafanuzi mzuri sana kwamba sasa tuna karibu siku 7 za sisi kutoa taarifa na kutoa ushirikiano kwa wenzetu ambao ni makarani. Kwa pia nitoe wito kwa mkoa wetu wa Kagera ambao una watu wengi pia sana. Leo hii msije mkaona ndugu zangu wana Kagera jambo linafanyika katika mkoa mwingine mkadhani linafanyika kwa bahati mbaya. Mjue kabisa kwamba inawezekana takwimu za sensa za miaka 10 iliyopita zilionyesha umuhimu wa jambo hilo kufanywa mkoa huo. Na sisi tujitokeze wengi, tutoe ushirikiano ili hata Mheshimiwa Rais akikaa na jopo lake la maendeleo wakisema huku kwetu Kagera tuna watu milioni 6, milioni 5, milioni 4, basi wajue kwa yakini kwamba kumbe barabara ina umuhimu, kumbe soko lina umuhimu, kumbe shule ina umuhimu, hospitali kubwa ya rufaa ina umuhimu, umeme una umuhimu, miundombinu ya usafiri ina umuhimu, usafiri wa majini una umuhimu, usafiri wa anga una umuhimu. Yote haya yatajulikana mara baada ya kupata taarifa sahihi ambazo leo wenzetu wa makarani wamekwisha anza, na tumepokea kwa vigelegele na shangwe kubwa uzinduzi huu uliofanyika leo wa mchakato wa kuanza sensa rasmi mwaka 2022 mwezi wa 8 tarehe 23, ambao mchakato utachukua takribani siku 7. Kwa hiyo wito wangu wa mwisho ndugu zangu, hima hima tujitokeze, hima hima tuwe majumbani tupate taarifa. Na mwisho sasa, kinachosisitizwa, sensa hii haimaanishi watu wabaki nyumbani eti kusubiri makarani. Tunahitaji kula, tunahitaji kufanya shughuli zingine za kiuchumi. Hoja ya msingi, unapotoka na kunyanyua mguu wako kwenda nje, acha taarifa za kaya yako, acha taarifa zako binafsi, acha taarifa za mwingine unayedhani kwamba ni muhimu kuhesabiwa katika siku hiyo. Hata huyo mwingine acha taarifa. Kwa hiyo tusibaki tumerelax kwamba mimi sijahesabiwa leo tukawa wakali. Hapana, si jambo rahisi hata kidogo kwa makarani wetu kuwafikia watu wote wa mkoa wa Kagera. Si jambo rahisi hata kidogo. Usipofikiwa leo utafikiwa kesho, usipofikiwa kesho utafikiwa kesho kutwa.